Maisha unatafuta nini kwenye maisha yako? Nijibu leo. Kwenye maisha hasa wewe unatafuta nini? Umejitengezea zimu bwana, umejiwekea wili. Buteta.
Naam.
Mtu asema maisha, kwenye maisha unatafuta nini?
Watafuta pesa ya kukimu katika mahitaji yake.
Unatafuta kula. Maana umri wako wote uishie kukimbizia vitumbua tu. Ngoja kwanza, mimi nauliza swali. Leo hii darasa kubwa huenda tusisome kabisa leo. Yaani maisha, wewe unatafuta nini maisha? Ugali. Yaani wewe usomi, uswali kwa ajili ya ugali tu Fadhili. Jipigieni wenyewe takbira nne mmekufa mko. Mimi nawasomea inna lillahi Allahumma ighfir lahu warhamhu wa adkhilhu fil janna. Wewe umo? Nawaingizia basi. Wewe sultani bwege kabisa. Allahumma ighfir laka. Yaani ujanja wako wote uko duniani kwa ajili ya kutafuta kula. Miogo, michicha, vitunguu. Yaani kichwa chako kimejaa majina ya vitu hivyo. Na we mwenyewe umri wako unapotea masokoni wapi kwa ajili ya kutafuta kula. Mohamed, ndio kwa hivyo. Niliwauliza juzi, je, wewe unaishi litaakula au taakula litaishi? Mkajibuje? Nyinyi mnaishi ili mle au mnakula ili muishi? Nyinyi mnaishi ili mle. Unaona pale kasema maisha. Yaani yule duniani ili apate kula biriani, na mtu kama wewe kutana naye katika mnuso utafu. Wewe leta hiyo, leta hiyo. Leta katilesi. Anashughulikia lengo lake. Alafu akitoka pale anajisifu. Kenda harusini, aisifu harusi sasa, nimekula huko. Bwana, huo ujinga wanangu nawaambieni, acheni ujinga huo. Ujinga. Sultani, ujinga mahadhi. Kwanza unamwona Mungu ana maana kukuumba. Wallahi billah. Wewe Hamza, unaishi ili ule. Haya. Hakikisha mfuko wako wa maisha hiyo ni wiaa, inaingia kila kitu. Got it? Uwe na elimu, unashughulikia kujenga maisha yako, ushughulikie kulima kama yani unajiwekea. Muhimu ni time frame. Muhimu ni time frame tu. Kipindi hichi nitafanya kusoma, kipindi hichi nitatafuta kula, kipindi hichi nitakuwa na mke wangu, kipindi hichi kama mwanamke nitakuwa na mume wangu, kipindi hichi nitapumzika, kipindi hichi nitafanya mazoezi. Unakosaje time frame? Unaweza na mambo yanakwenda. Na viatu nyingi inaweza kukusomea katika jambo hilo. Fanye tena ndani ya wakati mmoja unaweza kufanya. Siku moja nisema kuwa kama mwanamke. Watu hey. Unajua hawa wanawake hawa, wakati huo wanapika, wakati huo
Maisha nafuu.
anafua, wakati huo anapiga deki, wakati huo anakwamba wewe ndio mumeo, yaani kuwa hivyo na wewe kwa ajili ya moyo wako, wewe kuwa mke, moyo wako wa mume. Jishughulikie. Unadili na kula tu, kulaje? Ungefika kwa binadamu angekuwa hivyo bwana. Usiwe namna hiyo. Wewe paroko, umeenda paroko jina lako umesahau. Utoke Mombasa huko uje kula huku bwana. Mimi naona ajabu sana. Ndio mtu unakuta anatembea mfukoni kajaza kila kitu. Kulia ana sambusa, kababu, huku ana kashata, mkononi kashika karanga anakula na huku kashika mhogo. Umri unakwenda kwa kula. Ustazi, unaambia nani jina lako wewe? Yaani wewe umekuja kula duniani. Abdul Razak. Jina lako Abdul Razak, bwana Abdu. Unaona ilivyokuwa wali mimi. Abdu man huwa Razak? Man huwa wa anta Abdu. Allahu yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Unakimbizana na vitu sio vyako ya. Arrizqu wal ajal maktubani ala lawhi law sabarna lakana arrizqu yatlubuna. Riziki mwachie Mungu bwana.
Kula mwachie Mungu. Naona leo. Sawa? Wewe tafuta hivi vya kutafuta. Siku hapa Kingi na kutaika siku fundi gereji anapiga rangi pa gari zangu zote anatengeneza, lakini yuko darasani hapa sasa. Jiwekee muda. Haya, leo tunaanza Fadhili bwana ujanja. Fadhili ujanja wako wote unakuja duniani kweli. Hapo vyakula vyenyewe vya chips, nini chips. Mayai ya kuku wa kisasa. Ndio maana sura zenu mnakuwa kama pishori, sababu mmekula sana. Leo wama masailu ilmi tasawufi. Sikiza Rusta, wama masailu kisha ilmi kisha tasawufi. Weka penseli pale. Wama masailu ni yepi masala ya elimu ya tasawuf. Sema wote, wama masailu ilmi tasawufi.
Wama masailu ilmi tasawufi,
Ni yepi masala ya elimu ya tasawuf?
ni yapi masala ya elimu ya tasawuf?
Leo nikishamaliza tunasoma wewe Sultani, sawa? Na mwingine simtaji. Kwa hiyo kila mmoja awe makini. Tutasoma watu wawili. Mmoja Sultani, mwingine namjua mimi. Sawa? Kwa hiyo ili swali la kwanza naulizia masala. Au sasa hivi? Wama masailu ilmi tasawufi, na ni yepi masala ya ilmu ya tasawuf. Sawa? Kila ilmu inakuwa na masala na kila ilmu inakuwa ina kadhaya. Umeelewana? Yaani masala ndio yale yanaitwa kadhaya. Kwa hiyo kwa mfano masala ya nahwu, kwa mfano Hamza, unajua masala ya nahwu nini na nini na nini? Masala ya nahwu kuna nini katika masala ya nahwu? Kuna ismu, kuna fi'lu, kuna harfu, kuna mubtada, kuna habari, kuna jari wa majruru, kuna mudhafu na mudhafu ilayhi, kuna hali na tamizi, kuna naati na manuti, kuna taati. Zile yale ndio yanaitwa masala, vile vipengele vilivyomo mle, kwamba sasa tunasoma mudhafu na mudhafu ilayhi, hayo ni masala. Sasa tunasoma mubtada na habari, hayo ni nini? Masala. Sasa tunasoma jari na hayo ni masala. Sasa tunasoma ismu, hilo masala. Tunasoma fi'lu, hayo ni masala. Katika ismu kuna masala mangapi na vipengele vyake? Katika fi'lu kuna madhi, mudhari na amri. Hivyo ndio wanaviulizia. Umeelewa eh? Na kila ilmu ina masala yake kwa idadi yake maalum. Ilmu yenye masala mengi duniani ni nahwu. Lakini kuna ilmu ina masala mafupi machache, mfano mantiki ina masala 60 tu. Taarifi, umeelewa na sijui jinsi, sijui jibu. Ukihesabu unapata masailu 60, mantiki imeisha dunia nzima, itapanuka tu hapo. Sawa? Na kuhesabu. Lakini masala ya fiqhi unasoma nini katika masala ya fiqhi? Kwa mfano udhu, kwa mfano swala, kwa mfano saumu, kwa mfano zaka, kwa mfano hija, kwa mfano talaka, kwa mfano, umeelewa? Yale ndio yanaitwa masala. Masala ya fiqhi ni udhu, masala ya fiqhi ni kutayamam, miongoni mwa masala ya fiqhi kuswali, masala ya fiqhi kuchinja, miongoni mwa masala ya fiqhi bai'i, miongoni mwa masala ya fiqhi riba. Yale ni masomo. Si kizungu mnahitaji kidogo topic, ndio ile topic eh, hamwezi kuniacha sana, tuko pamoja. Kwa hiyo katika hii elimu ya tasawuf ni yepi masala yake?
Asema wama masailu ilmi tasawufi,
Wama masailu ilmi tasawufi, na ni yepi masala ya elimu ya tasawufi?
na ni yepi? Anajibu mwenyewe wa masailuhu, na masala yake, yani topic zake, hiya tilka alqadaya, ni zile hukumu ambazo, hiya tilka alqadaya allati, ni zile hukumu ambazo, zile hukumu tuzkaru fihi, hutajwa ndani yake. Ndani ya ilmu ya tasawuf kuna kadhaya, yani kuna hukumu zinatajwa humo. Kama nini? Kakaulina mathalan, kama neno letu kwa mfano. Neno gani? Tathhirul qalbi, ndio masala kutaharisha moyo, minal hikdi, kutokana na hikdi, wal hasadi, na hasadi, wal kibri, na kibri, wariyai, na ria, walujubi, na kujiona, wa ghairiha, na ya mfano na yasiyokuwa hayo, wajibun, ni wajib. Hii ni masala. Umeelewa kwamba tathhirul qalbi min alhikdi walhasadi walkibri wariyai walujubi wa ghairiha wajibu. Umeelewa? Kingi, umenifahamu vizuri? Kutaharisha moyo kutokana na hikdi. Ataarifuna mal hikdi. Hikdi ni mfundo, roho mbaya, wadara, hutaki watu wenzio wapate, unachukia. Hii inaitwa hikdi. Ana hikdi huyu choyo, ana hikdi. Kwa hiyo kutaharisha moyo kutokana na hikdi na hasadi. Hasadi ni nini? Yani iradatuka zawali ni'mati min ghairi, ni kule kutaka kwako kuondoka neema kwa mwenzio, kile kutamani kwako ile neema aliyokuwa nayo mwenzio imuondokee, hiyo ndio hasadi. Kwa nini kavaa miwani mizuri?
Akili na hasad.
Hiki ni kitu kingine, kama vinakurubiana sawa, lakini vyote vina maana yako kwako huko. Na kinachozidi kwenye hasadi unataka iondoke kabisa, sawa. Kwenye hikdi unaishia kuchukia. Kwenye hasadi kuna kuchukia na kukosa kabisa mwenzio.
Hiyo ni yule mtu ambaye aliambiwa useme nini ambacho ukitaja kimoja jirani yako atapewa viwili. Yeye akasema atolewe jicho moja. Ni kama hiyo ndio inaingia kwenye hasad.
Kuanzia kusema wivu, sawa. Hikdi, tumeelewana? Kwa hiyo tunazungumza masala. Kwa mfano, masala ya ilmu ya tasawufu ni nini? Masala ya ilmu ya tasawufu kama lile neno utalikuta huko ndani, lipo neno hilo, tathhirul qalbi min alhikdi walhasadi walkibri walriya walujubi wa ghairiha wajibun. Hiyo ni kadhaya moja, hiyo ni kadhaya ambayo imekusanya maneno hayo, sawa. Kwa hiyo tunaenda kusoma kadhaya za mfano huo, Haya, tuseme wote wa masailuhu,
Wa masailuhu, na masala yake,
masala yake, hiya tilka alqadaya allati,
hiya tilka alqadaya allati,
zile hukumu zake ni zile hukumu ambazo,
ni zile hukumu ambazo,
hiya tilka alqadaya allati,
hiya tilka alqadaya allati, ni zile hukumu ambazo.
ni zile hukumu ambazo. Hamza, umeona tumetaja hukumu alafu tunajaza neno hukumu. Kwa nini? Nataka nione akili yako inafanya kazi au kitu gani inatilia shaka. Wewe si mwalimu wetu hapa, nani kaona?
Niulize tena.
Nauliza hivi swali langu mimi nafasiri hiya tilka alqadaya allati, ni zile hukumu ambazo Gani kinashadidia kwamba hizo ni hukumu katika maneno yetu haya?
Wajibu.
Nani kajibu? Wewe Saidi bwana, uko vizuri wewe. Ukiondoka hapo sio tena ndo kuvuta bangi. Hilo neno wajibu. Umeelewa hilo neno? Hilo neno wajibu. Ndio maana zile zinaitwa nini? Kadhaya. Zinaitwa Kiswahili zinaitwa hukumu, kwa sababu hukumu ni nini na nini na nini? Rudi kule sasa, rudi katika piramidi, utakuta kuna kitu kinakubeba. Kitu gani?
Wajibu wa mandubun
Unaona, alhukmu wajibun, alhukmu wajibun wa mandubu wa ma ubiha wal makruhu ma hurimu. Kwa hiyo hiya tilka alqadaya, maana humu tunaanza kuzungumza hukumu zile. Elimu hii ya kutunga hii. Jamani, karibuni maji. Unatakiwa kujibure maji. Sawa? Hiya tilka, ali umepaona hapo eh?
Vizuri.
Hiya tilka alqadaya allati, sema
Hiya tilka alqadaya allati, ni zile hukumu ambazo tudhkaru fihi, hutajwa humo
zile hukumu ambazo tudhkaru fihi, hutajwa humo, humo katika nini? Katika ilmu ya tasawuf hutajwa humo, hutajwa Hiya tilka alqadaya allati,
humo. Hiya tilka alqadaya allati, ni zile hukumu ambazo tudhkaru fihi, hutajwa humo.
zile hukumu ambazo tudhkaru fihi, hutajwa humo, Maana hapa na kuondosha, sitaki neno hutajwa ndani yake, hutajwa humo, hutajwa. Asema wama masailu ilmi tasawufi,
Wama masailu ilmi tasawufi, na ni yapi masala ya elimu ya tasawufi?
Jawabu
Wa masailuhu, na masala yake, hiya tilka alqadaya allati, ni zile hukumu ambazo tudhkaru fihi, hutajwa humo,
tudhkaru hutajwa humo. Kakaulina mathalan, kama neno letu kwa mfano. Kakaulina mathala,
Kakaulina mathalan,
kama neno letu kwa mfano,
kama neno letu kwa mfano,
tathhirul qalbi min alhikdi walhasadi walkibri walriyai walujubi wa ghairiha wajibun. Sema
tathiru alqalbi min alhikdi walhasadi walkibri walriyai walujubi wa ghairiha wajibun,
kutaharisha moyo kutokana na hikdi na hasadi na kibri na ria na kujiona na yasiyokuwa hayo ni wajibu.
Kuutaharisha moyo kutokana na hikdi na hasadi na kibri na ria na kujiona na yasiyokuwa hayo,
Na yasiyokuwa hayo
na yasiyokuwa hayo
wa ghairiha,
wa ghairiha wajibun, wa ghairiha wajibun.
wa ghairiha. Nataka tafsiri ya neno ghairiha. Nimesema nikimaliza kuna mtu atasoma hapa eh?
Na yasiyokuwa
Na sasa mtu alete tafsiri yake, aingii tena darasani. Wa ghairiha, na yasiyokuwa hayo, wajibu ni wajibu. Sawa? Sema wa masailuhu,
Wa masailuhu, na masala yake, hiya tilka alqadaya allati, ni zile hukumu ambazo tudhkaru fihi, hutajwa humo. Kakaulina mathalan, kama neno letu kwa mfano, tathiru lqalbi min alhiqdi walhasadi walkibri walriyai walujbi wa ghairiha wajibun, kuutaharisha moyo kutokana na hikdi na hasadi na kibri na ria na kujiona na yasiyokuwa hayo wajibu.
Ni nataka neno ni kakaulina mathalan,
Ni wajibu. Kakaulina mathalan, kama neno letu kwa mfano, tathiru lqalbi min alhiqdi walhasadi walkibri walriyai walujbi wa ghairiha wajibun, kuutaharisha moyo kutokana na hikdi na hasadi na kibri na ria na kujiona na yasiyokuwa hayo ni wajibu.
Nakwenda mimi tafsiri imekaa vizuri. Wa mastimdad, wewe ufatishe, alafu takuja kuleta tafsiri yako. Nataka tafsiri yangu mimi, sawa? Wa mastimdadu ilmi tasawufi,
Wa mastimdadu ilmi tasawufi,
Wa mastimdadu ilmi tasawufi,
Wa mastimdadu ilmi tasawufi,
tena wama,
wa mastimdadu ilmi tasawufi,
na ni upi mwanzo wa ilmu ya tasawufu?
na ni upi mwanzo wa ilmu ya tasawufu?
Yani imeanzia wapi? Imetokea wapi? Umeelewa? Istumida min fen, imechukuliwa wapi? Sawa? Ndio maana fasiri mwanzo eh? Wastimdaduhu, na mwanzo wake. Sifasiri mwanzo, fasiri ni tokeo. Imetokea wapi? Japo kwa maana ni hiyo hiyo, imetokea wapi? Wa mastimdadu ilmi tasawufi,
Wa mastimdadu ilmi tasawufi,
na ni lipi tokeo la ilmu ya tasawuf?
na ni lipi tokeo la elimu ya tasawuf?
Na ni lipi?
Na ni lipi tokeo la elimu ya tasawuf?
Na ni lipi?
Na ni lipi tokeo la elimu ya tasawuf?
Na ni lipi?
Na ni lipi tokeo la elimu ya tasawuf?
Wastimdaduhu min kalami llahi ta'ala,
Wastimdaduhu min kalami llahi taala,
tokeo lake ni kutoka katika maneno ya Mungu hali ya kuwa ametukuka.
na tokeo lake ni kutoka katika maneno ya Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka.
Wa kalami rasulihi sayyidi waladi Adnan,
Wa kalami rasuli sayyidi waladi Adnan,
na maneno ya mtume wake bwana wa watoto wa Adnani.
na maneno ya mtume wake bwana wa watoto wa Adnani.
Wa kalami ulamai dhawil yaqini wal irfani,
Wa kalami ulamai dhawil yaqini wal irfani,
na maneno ya wanachuoni wenye ujuzi, wenye yakini na ujuzi.
na maneno ya wanachuoni wenye yakini na ujuzi.
Wastimdaduhu, rudia, na tokeo lake min kalami llahi taala,
Wastimdaduhu, na tokeo lake min kalami llahi taala,
ni katika maneno ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka.
ni katika maneno ya Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka.
Wa kalami rasulihi sayyidi waladi Adnan,
Wa kalami rasuli sayyidi waladi Adnan,
na maneno ya mtume wake bwana wa watoto wa Adnani.
na maneno ya mtume wake bwana wa watoto wa Adnani.
Wa kalami ulamai dhawil yaqini wal irfani,
Wa kalami ulamai dhawil yaqini wal irfani,
na maneno ya wanachuoni wenye yakini na ujuzi.
na maneno ya wanachuoni wenye yakini na ujuzi.
Kal imami Dhinnuni Misri,
Kalimami Dhinnuni Misri,
kama Imamu Dhinnuni Misri.
kama Imamu Dhinnuni Misri.
Wal imami al-Hasan al-Basri,
Wal Imam al-Hasan al-Basri,
na Imamu Hasan al-Basri.
na Imam Hasan al-Basri.
Wal imami al-Fudail bin Iyadhi,
Wal Imam al-Fudail bin Iyadhi,
na Imamu na al-Fudail bin Iyadhi.
na Imam al-Fudail bin Iyadhi.
Wal imami an-Nawawi wa ghairihim,
Wal Imam Nawawi wa ghairihim,
na Imam Nawawi na wasiokuwa hao.
na Imam Nawawi na wasiokuwa hao.
Wama faidatu ilmi tasawufi,
Wama faidatu ilmi tasawufi,
na ni ipi faida ya elimu ya tasawuf?
na ni ipi faida ya elimu ya tasawufi?
Maana yake ukishasoma elimu ya tasawuf unapata faida gani? Ukishasoma elimu hii unafaidika nini? Sawa? Wanasema wafaidatuhu,
Wa faidatuhu, na faida yake,
na faida yake takhliyatul qalbi anil aghyari,
takhliyatul qalbi anil aghyari,
takhliyatul qalbi anil aghyari,
takhliyatul qalbi anil aghyari,
kuusafisha moyo kutokana na vyoyo.
kusafisha moyo kutokana na vyoyo,
Kuusafisha moyo kutokana na vyoyo.
kusafisha moyo kutokana na vyoyo.
Unajua vyoyo ni jamu ya ghira, zile mbaya mbaya, roho mbaya, husda, yale tuliyotaja yote hapa yanaitwa aghyari. Sawa eh? Tunaita vyoyo. Sawa. Watahliyatuhu, na kuupamba huo moyo,
Na kuupamba huo moyo,
bimushahadati lmaliki ljabbari,
bimushahadati lmaliki ljabbari,
kumshuhudia mfalme mwenye nguvu,
kumshuhudia mfalme mwenye nguvu,
bimushahadati lmaliki ljabbari,
bimushahadati lmaliki ljabbari,
kumshuhudia mfalme mwenye nguvu.
kumshuhudia mfalme mwenye nguvu.
Maanake moyo wako utausafisha kutokana na akhyari, lakini utakuwa umeupamba masaa yote unamuona nani? Almalikul Jabbari, ambaye ni nani? Kwa hiyo mtu mwenye tasawufu ya kisawasawa, moyo wake hauna takataka na moyo wake wakati wote unakumwilika Mungu. Elimu mbaya hiyo, elimu inakupeleka kwa Mwenyezi Mungu na kukusafisha na matakataka ni elimu bida wege wewe, sawa. Wadhalika na hilo lipi ilo takhliyatul qalbi al-khiyari wa takhliyatuhu bi mushahadati al-malik al-jabbar, hilo sawa eh? Sababun lilwusuli ila Allahi, sababun
Sababun lilwusuli ila Allah,
ni sababu ya kufika kwa Mungu,
sababu ya kufika kwa Mungu,
walistighnai amma siwahu,
walistighnai amma siwahu,
na kujitosha kwa asiyokuwa yeye.
na kujitosha kwa asiyekuwa yeye.
Ndio yale ninayosema, kujitosha, tosha, sha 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 sha, sio kujitosa, kujitosha. Yani unastaghni katika haja zako, katika ufanyaji wako, wewe unastaghni amma siwa Allah. Yani ukiwa unasoma, unasoma kwa ajili ya Allah, usome kwa ajili ya chochote. Ukiwa unatoa sadaka, unatoa kwa ajili ya Allah, utoe kwa ajili ya chochote. Ile ndio al-istighna. Ukilala, unalala kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, ulali kwa ajili ya chochote. Ukiamka, unaamka kwa ajili ya nani? Uamke kwa ajili ya. Ukioa kama mwanamume au ukiolewa kwa mwanamke kwa ajili ya Allah, uolewi wala uoi kwa ajili ya chochote, hata kwa ajili ya matamanio, uoi kwa ajili ya matamanio, unaoa kwa ajili ya Mungu. Sawa? Yaani wewe kila kitu tastaghni min unasin ila Allah, yani unajiangusha kwa Mwenyezi Mungu. Sawa? Ndio anasema innama nut'imukum, innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum, mkitulipa msitulipe, mkitushukuru, innama nut'imukum, sisi tunakulisheni. Wa ana uallimukum liwajhi llah la uridu minkum jazaan wala shukura. Fahimina ya jamaa, rudia nyuma hiyo aya uone inaanzaje. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi
Miskina wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhi llahi
la nuridu minkum
jazaan wala shukura.
Yut'imuna at'ama ala hubbihi, yani kile chakula wanakitoa ilhali wao wanakipenda, sio kwamba hawana haja nacho. Nao njaa wanayo na wanahitaji chakula, sio kwamba sina kazi nacho ndo unampa mtu. Unamvisha mtu kofia baada ya kuwa wewe usemaje? Hii maana yake nini? Yaani unatoa kofia ilhali unaipenda kofia yako, lakini unampa mtu liwaji llah. La nuridu minkum jazaan. Rudi nyuma haya uzione, zipange vizuri. Rudi nyuma. Simesema elimu piramidi. Aya hizo hizo mimi nimeanzia huko mbele, rudi nyuma. Wewe imetaja. Umeanzia mbali. Twende.
Insana min nutfatin amshajin faja'alnahu samian basira.
Nabtali.
Inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Inna a'tadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Inna al-abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. 'Aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira.
Malipo hayo.
Yufuna bin-nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira.
Malipo hayo.
Wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan
Sababu ya kupata malipo yake. Sababu ya kupata Ya kupata malipo yale, wayud'imuna ta'ama ala hubbihi, wanakilisha chakula hali ya kuwa wanakipenda. Wanamlisha nani? Maskini, wanampa maskini chakula, yatima wanampa yatima chakula, waasira na nani teka, wanampa chakula, wanampa shehe, wanampa mtu yote.
Maskini waasira.
Hapa umetajwa chakula tu, lakini vinaingia vitu unatoa ala hubbihi, vitoe ala, usitoe kitu ukitaki, toa ala. Unamvisha mtu saa huku unaipenda, bwana chukua saa naipenda ya maana kama hii hapa, chukua.
La ilaha illallah.
Umeelewa vizuri? Ndio hii aliyosema hapa huyu bwana. Kasemaje hapo? Walistighnau wadhalika, anzia wadhalika, wadhalika, na hilo wadhalika,
Sababu lusuli ila Allahi,
ni sababu
kufika kwa Mwenyezi Mungu, walistighnai amma siwahu, na kujitosha kwa asiyekuwa yeye.
Yani elimu ya tasawuf inakufikisha hapo, kufanya vitu kwa ajili ya nani?
Sheikh, ili lilusuli au liusuli?
Ya Allah, chochote.
Lil usuli au liusuli?
Sijui nahwu inatakaje hapo.
Yani li au lili?
Katika maandiko sababul sababun lilwusul, hiyo lamu hiyo sababun lil, unasikia hapo sio sababun, wadhalika sababun lilwusuli, wadhalika sababun.
Alikuwa wasomi
Na ukisoma naitaka hiyo tanwini nisikie. Wadhalika sababun lilwusuli ila Allahi walistighnai amma siwahu. So padogo hapo. Leo mambo yanaharibika kwa sababu watu hawajafika kwa Mungu na hawafanyi kwa kujitosha kwa Mungu, wanafanya wao kwa ajili ya dunia tu. Ria mbaya kabisa. Ndio utamwona siku ya kwanza mtu anaamua kusomesha madrasa kama hivi, apati hela anaacha. Hawaniangalii, niangalii. Na unapokwenda uangalie na mtu yote. Juzi tusoma habari za nadhara hapo. Allahu unzur ya ilahi unabadilisha badilisha sauti ya Allah ya alafu unabadilisha tena sauti ya tatu. Twende twende. Oh. Tasawuf hiyo. Yallahu ndhur ilaina. Sio mtu mtizame. Mwambie bwana bwana nitizame na mimi nitizame basi unaniacha nitizame. Unaambia Mungu nitizame. Umeelewa? Ukitizama huyu ndio nadharatullah, nadharatun min Allah. Leo kuna mtu anakuja hata shughulini asipotajwa anakasirika. Sendi tena bwana.
La ilaha illallah.
Hawakuniona bwana. Ha, maulidi ya Mtume nataka utajwe. Wala dhikrullah. Mungu anakuoneni. Sawa? Wewe kaa pale kwa ajili ya dhikri. Tazama ile hadithi. Ana inda dhanni abdi bi. Ana inda dhanni abdi, mimi nipo katika dhana ya mja wangu kuhusiana na mimi. Sawa? Maana akijiona yeye yuko mbali na mimi, na mimi nakaa mbali naye. Akijiona yuko karibu na mimi, na mimi nakaa karibu naye. Ndio kusema in dhakarani wahdahu dhakartu, in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsihi. Akinitaja peke yake na mimi namtaja peke yake. Wa in dhakarani fil mala'i, akinitaja katika kundi, dhakartuhu fi mala'il a'la minhu, namtaja katika kundi kubwa kuliko lile. Wa in atani yamshi, akinijia Anatembea ataituhu. Jamani, hata hadithi ipo katika nini? Hujaisoma hadithi hiyo? Alilmu pyramid system. Leo nawapiga na hichi tu. Yaani umesoma wewe 40 Nawawi umeigea. Unajua kugea, umeitupa. Kumbe hii ndio inarudi hapa. Hadithi ya Mtume inachukuliwa
Sallallahu alaihi wasallam.
hapa. Akinijia anatembea namjia namkimbilia. Akinijia ananikimbilia na mimi namjia vipi? Nimesoma pale katika 40 Nawawi. Ndio hii hapa pyramid system. Usiache ulichokisoma jana, kihifadhi kwa sababu ni kikubwa kuliko hiki. Maana unaenda hivi unakusanya vya mbele. Ndio elimu. Wanangu, mnanielewa ninachosema? Unakuja kutuona sasa, au jamaa anajua, sio anajua, nimehifadhi kulikopita tu ili nipate kuelewa mbele. Wewe unataka kuelewa mbele nyuma. Maana inakuwa sawa sana msuka ukili jikoni. Anasuka huku, ufa kule mbele unafanya unaungua. Acha ujinga huo. Hadi ujanja wako wote utakaa miaka 100 hapa uelewe. Kwa sababu nyuma ushasahau. Unasubiri kujua. Kujua kule kule nyuma kulikopita kule kukusaidia huku mbele. Umeona hapa nimerudisha na hadithi jamani. Ana inda dhanni abdi bi. Sawa? Nenda kaisome ile hadithi leo uchanganye na hapa. Namaliza mimi. Ma hukmu shari'i fi ilmi tasawuf. Narudia jambo la hukumu sasa. Hukumu ni ngapi? Hukumu ni ngapi?
Tano.
Hukumu ni ngapi? Nazo ni wajibu, alafu moja moja wajibu
Sunna,
na ndio mandubu hiyo, alafu haramu, alafu halali, alafu mubaha, alafu makuruhu.
makruhu.
Sawa? Hizi ndio hukumu za kisheria. Vitu vitano. Tano, hukumu ni wajibu, mandubu, halali, haramu, mbona mimi mubahu na makuruhu. Tano, sita.
Kwa lugha nyingine tulisema
Mubaha ndo halali.
hukmu ni alfi'lu almutaallaqu alfi'lu almutaallaq.
Nauliza kwenye sheria, nauliza kwenye sheria.
Tano.
Tano kwenye sheria. Hukumu kwenye sheria ngapi?
Tano.
Hukumu kwenye sheria ngapi? Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
Wajibu, sunna, mubah.
Panga panga ya kwanza. Wajibu, unajua zimekaa kinyume kinyume. Wajibu sawa, kinyume chake. Wajibu kinyume chake.
Sunna.
Kinyume chake zimemalizika hiyo. Makruhu. Ndio hivyo.
Nilikuwa nasema Sheikh
Ile halali ndio mubaha au haramu.
Kinyume cha wajibu sunna.
Wajibu kinyume chake ni sunna.
Na
Haina kinyume. Makuruhu, makuruhu ni lile jambo ambalo makuruhu ni kinyume cha mubaha. Makuruhu ni lile ambalo linachukiza, lakini ukifanya huna dhambi.
kuna maana gani?
Tulia Mohamed. Wajibu ni kile kitu ambacho ukikifanya, umeelewana? Ah, sawa. Wajibu kinyume ni maana yake jambo ukilifanya unapata, kinyume chake ni
kadhalika alharamu aksu ma yajibu.
wajibu kwa haramu. Sawa, wajibu kwa haramu. Makuruhu kwa sunna. Ah, pangeni. Pangeni. Nataka mjipangie moja moja kabla ya ubeti.
Kwanza ni wajibu, kisha haramu, kisha sunna, kisha makruhu, kisha mubaha.
Kisha mubaha. Wote mnajua hivyo? Sasa ndio anakuja hapa sasa. Wa ma hukmu shari, anakurudisha katika hayo mambo matano.
Anakurudisha katika mambo hayo. Hii fani ya tasawuf inaangukia ipi katika zile tano? Je, ni wajibu au ni haramu? Ni makuruhu au sunna au mubaha? Sawa sawa. Wajibu au haramu, ni sunna au makuruhu au ni mubaha? Hivi imekaaje kati ya halali na haramu? Jambo hili ni halali, jambo hili ni haramu. Hebu jazeni tu hapo hapo. Kwa hiyo halali ni kile kitu ambacho ukikifanya, lakini kwamba ili jambo haramu, ili jambo ni halali, hakuna kinyume hapo. Amini nakuuliza wewe na Muhammad,
Haramu ukifanya unapata dhambi, ukiacha unapata thawabu.
nini haramu ukifanya na ukiacha?
Haramu unapata dhambi, unapata thawabu.
Halali
Halali haina thawabu wala haina dhambi, ni nyama
inapendeza. Kwa hiyo halali ni kinyume cha nini?
Halali kwa mujibu wa kanuni zetu tano na kwa nusu.
Haiwezekani. Nipe makuruhu.
Huu kinyume chake sunna.
Halali ni jambo ukilifanya unapata upate thawabu, unapata halali, unapata thawabu.
Unapata thawabu.
Halali upate thawabu, upate dhambi.
Upate thawabu wala
Thawabu unapata dhambi.
Makuruhu
Makuruhu ukifanya, ukiacha unapata thawabu, ukiacha ukifanya upate dhambi.
Upate madhambi. Ukifanya upate dhambi.
jamaa, nataka niweke vizuri hapa leo. Mmoja mmoja. Sema Hamza,
Yani makuruhu unapoiacha unapata thawabu, unapoifanya haupati dhambi. Haupati dhambi makuruhu.
Wewe bwana Kifufure kusema
Walaysa fil mubahi min thawabi fi'lan wa tarkan bal wala liqabi.
katika nini? Fil mubah na fil makruhi.
Mubahi. Wadhabitu lmakruhi aksu ma
Bali kadhalika haram aksu ma yajibu.
kadhalika alharamu aksu ma yajibu.
Kwa mimi akili yangu nataka nikatwalii tena. Naelewa hivyo lakini nikatwalii tena. Nikatwalii. Hivi ukifanya makuruhu unapata dhambi?
Haupati
Ukifanya makuruhu,
dhambi,
ukifanya sunna
Unapata thawabu.
unapata thawabu.
vipi zinakuwa kinyume?
Ukiacha
Sunna
Yaani
ukiacha upate dhambi, ukifanya makuruhu, ukifanya,
Unapata thawabu.
upate dhambi,
ukiacha
unapata thawabu.
ni kinyume. Sasa
Manake kwenye thawabu katika upande wa kuacha upati dhambi, lakini kwenye makuruhu upande wa kuacha unapata thawabu. Kwa hiyo huku unafanya umeacha upati dhambi, huku umeacha unapata thawabu.
Sawa sawa.
Shekhe, makuruhu siupati thawabu wala dhambi,
Ukiacha makuruhu unapata thawabu, lakini ukifanya upati dhambi. Sunna ukifanya unapata thawabu, ukiacha upati dhambi.
Shekhe,
Ni kinyume.
Kuhusu karaa, sasa karaa ukifanya sana ukifanya lakini hujafanya dhambi.
Unajua Shekhe, Mawahabi wametaarifisha kwamba sunna kinyume chake ni bid'a.
Wao sunna kwao ni wajibu. Ukienda kwa mawahabi sunna kwao ni nini? Ni wajibu, walivyoelewa wao.
Lakini Jumamosi, Jumatatu, Alhamisi hawafungi.
Na
Sisi muulize Sheikh Muhammad yule
Basi anakaa nao pale, najua kwenye
hawafungi Jumatatu na Alhamisi.
Mafumu yamepatikana eh? Nendeni mkaswali vizuri. Tunarudia tena, wajibu kinyume chake nini? Wajibu kinyume chake ni haramu, kwa sababu ndani ya wajibu unalazimishwa kufanya, unakatazwa kuacha. Haramu unalazimishwa kuacha,
Nakatazwa kufanya,
unakatazwa, unalazimishwa kufacha.
lazimishwa kuacha.
Ndio kufanyaje? Haya, twendeni. Wajibu unalazimishwa kufanyaje? Na unalazimishwa, na katika haramu unalazimishwa na unalazimishwa.
Kuacha haramu yalazimishwa kuacha.
Kaswalini vizuri, kwa sababu mawahabi wamejikita hapa pabaya sana, kwa sababu wao wanatulazimisha sunna ni wajibu, wanatulazimisha sunna nini? Wajibu. Hapana, sunna inabaki kuwa sunna kwa maelezo yetu. Azimbeni zile beti zote
واجب ومندوب وما أبيح والمكروه ما حرم مع الصحيح مطلقا والفاسد.
mpaka mwisho. Hicho kipengele kingine, kuna kitu kinaitwa sahihi na kinaitwa fasid.
فاسد.
Naweza kueleza sahihi ni nini, fasid ni nini? Mwisho kule kaeleza, mwisho kabisa ka alhukmu
الحكم واجب ومندوب وما أبيح والمكروه ما حرم مع الصحيح مطلقا والفاسد من عاقل هذان أو من عابد فالواجب المحكوم بالثواب
mawili fi fi'li. Tena unaweka kituo pale, alwajibu almahkumu bithawabi fi fi'lihi wa tarki, huo ni wajibu.
بالثواب بالعقاب
Mbele
والمندوب في فعله الثواب ولم يكن في تركه عقاب
wala, hivyo ni vinyume viwili. Sawa, twende tatu.
وليس في المباح من ثواب فعلا وتركا بل ولا عقاب. وضابط المكروه عكس ما ندب
Wadhabitul makruhu aksu ma, kwa hiyo makruhu ni kinyume cha nini? Cha sunna. Na twende
كذلك الحرام عكس ما يجب.
haram aksu ma yajib. Sawa sawa, imeeleza vizuri. Twende
والضابط الصحيح ما تعلق به نفوذ واعتداد مطلقا.
bihi. Kwa hiyo kitu tunakiita sahihi kwamba kimepatiwa, kimefanywa vile itakiwavyo, kitu inasema hiki ni sahihi. Twende
والفاسد الذي به لم تعتدد ولم يكن بنافذ إذا أعطيد.
idha ni kile kitu ambacho kwamba hakijafanywa vizuri, kile ndio kinaitwa fasid. Kwa maana nyingine ndio nini? Ibrahimu, inaitwa batil. Sawa sawa, eh? Nendeni kazi. Sasa tunamaliza swali letu la mwisho, tuondoke hapa. Ma hukmu shari'i fi ilmi tasawufi? Tutaita ma hukmu shari'i fi ilmi, ni ipi hukumu ya kisheria? Tunataka tasawufu tuitizame, tunaiscan katika hizi hukumu zetu tano tulizosoma hapa. Je, tasawufu ni wajibu au ni haramu? Tasawuf
Shehe, samahani kidogo, kuna tofauti gani ya hawa watu wanaoandika vitabu wakisema sharia na shari na nini na sharu katika haya matamko mawili?
Aha, inakuwa ni moja, lakini ikisema shari anakusudiwa Mwenyezi Mungu. Asharu ile sheria, thumma ja'alnaka ala shari'ati min al-amr. Ashari'u huwa Allah, yeye ndo mshariishaji. Sawa, swali zuri hilo, umeelewa vizuri eh? Nikisema hukumu shar'i ni ile sheria yenyewe. Manil wadhi'u lishari, ashari'u huwa Allah. Umeelewa machinga wangu? Mimi nataka ukiondoka hapo ondoke shehe, ukienda kule Lindi. Wazee wanauza mashati, wewe unaenda kumwaga vitu.
Kubwa kabisa. Umeelewa swali lake? Ni hilo hilo tu la ismu fa'il na masdari na ismu maf'ul. Ndio tunasema mashruu, ashari, asharu, asharia. Ashari huwa Allah, ashari'u kama alhakimu huwa Allah, wa mal hukmu illa lillah, wa mal hukmu illa lillah. Idhan wa masharu illa lillah. Mungu akulipe kheri.
Amina.
Tunakwenda eh? Sasa nataka kujua hukumu ya shari, hukumu ya sheria. Mwenyezi Mungu hili jambo amelilazimisha au kwa mafuhumu tuliyoyafuata. Sawa? Wa hukmu shari'i fihi, na hukumu ya muweka sheria ambaye ni nani? Alwujubu alainiyu, alwujubul ni wajibu wa kila mtu, wajibu wa kila dhati, wajibu wa lazima, yani wajibu alaini wa kila dhati, yani kila mtu anatakiwa ajue elimu ya tasawuf, ama kujitoa toa katika elimu ya tasawuf. Sawa? Kwa sababu ya zile faida. Ukitaka kujua hili, tizama zile faida. Faida yake alusulu ila Allah walistighnau amma siwa. Sawa? Hii faida ndio inatuambia sisi hili jambo ni la kila mtu, kwa sababu kila mmoja anatakiwa afike kwa nani? Fafiru, fafiru, kama tunatakiwa tukimbie kwa Mwenyezi Mungu. Inakuwaje hii inakuwa ni elimu ya watu fulani, wengine sio watu. Nahau sio elimu ya kila mtu. Nahau hukumu yake sio alwajibu aini. Tumeelewana? Ukijua wewe inatutosha sisi, tutakwambia hapo hamna fataha, hapo hakuna hiki. Lakini hii kwa sababu ni jambo la kiutendaji la taklifu, jambo la kila mmoja anaambiwa fafiru ila Allah, fafiru ila Allah. Kwa hiyo ikiwa fafiru ila Allah, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu, na ifani inakupeleka kukimbilia kwa Mungu, itawezekana isiwe wajibu laini. Na
Pia inaonyesha haraka.
inategemea ile jumla yenyewe bado. Mmenielewa? Maneno mapana haya mmeelewa? Wa hukmu shari'i fihi, na hukumu ya mweka sheria katika hilo. Wewe unaweza kufasiri na hukumu ya sheria tu eh? Ukitaka kumfafanulia mwanafunzi akikuuliza ndio unasema maneno haya. Alwujubu alainiyu, alwujubu ni wajibu wa kila mmoja. Alaini, wajibu wa kila wewe, mimi, lazima usome hilo. Ndio ala kulli mukallafin, juu ya kila mwenye kukalifishwa na sheria. Wadhalika, na hilo la kwamba ilmu hii hukumu yake ni wajibu tena ainiyu, liannahu, kwamba mambo yalivyo, kama yajibu taallumu ma yuslihu dhahira, kama yajibu taallumu ma yuslihu dhahira. Umeona ilipanga nahau eh? Kama kunavyopasa kujifundisha kinachotengeneza mwili, kadhalika ndivyo hivyo hivyo yajibu taallumu, unapasa kujifundisha ma yuslihu lbatina, kinachotengeneza roho. Sisi ni wajibu kusoma kinavyotengeneza nini mwili. Ni kama ilmu gani hiyo? Ilmu fiqh, kwa sababu ilmu ya fiqh inakufundisha kuswali, kufunga, kutoa zaka, kuhiji, kuoa na kuolewa, kufanyaje sijui eh? Sawa. Basi ikiwa vile vinavyo unalazimishwa kujifundisha vinavyotengeneza mwili, basi lilqalbi aula, kujifundisha vinavyotengeneza moyo ndio kikubwa zaidi, kwa sababu Mungu wala hautizami mwili kamwe, anatizama moyo wako. Unaweza ukajipamba vizuri kwa kila kitu cha kimwili, ukakoga, ukatawadha, ukajitia uturi, unasikia sana bwana, ukavaa kanzu yako, ukapiga na kilemba na miwani kidogo nje, ukachukua na kanzu ukainjika, ukaenda kuswali, lakini moyo hauko pale. Swala hii habaan mansura.
Sasa kati ya moyo na mwili kinachotakiwa kitengenezwe sana nini? Moyo. Basi ikiwa kile ambacho sio sana kinatizamwa na Mungu ni wajibu kukisoma kinachoutengeneza, basi kile kinachotizamwa na Mungu sasa ni wajibu zaidi. Jana tumesoma nikamwambia hadithi, Mwenyezi Mungu anasema ya abdi aj'altani ana ahwanu nadhirina ilayka, unanifanya mimi ndo mnyonge katika wale wa kukutizama. Sisi tukitoka tunajipamba namna ili watu watuone tumejipamba. Tumepamba nini hapa? Mwili. Wakati Mungu wala hana haja na mwili. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala walakin yanzuru ila
Ajsami qulubikum wa a'mal.
wa a'malikum. Sasa Mungu anatizama moyo, sisi tunatakiwa tuupambe zaidi moyo. Na wallahi nawaambia, ukiuswali moyo wako na mwili wako pia unaswali kidogo. Moyo ukiwa msafi, una haja hata kupaka mafuta, unaongezea. Moyo ukiwa mchafu, paka mafuta utapauka. Ndio kila siku watu wanapata pesa wenye maduka ya vipodozi cosmetic, kwa sababu nyoyo za watu mbaya. Lakini ingekuwa nyoyo za watu nzuri, hamna duka la cosmetic hata moja. Kama walivyokuwa wazee wetu, anapiga maji yake asubuhi sana, atapiga mafuta ya nazi, anatoka, utamuoa mwenyewe kama mwanamke.
La ilaha illallah.
Wengine walikuwa wanapaka majani mzuri kweli kweli, kwa sababu katengeneza ndani supplement ya Mungu, ukapiga supplement ya moyo wako ukiwa mzuri na uso wako unajibiti.
La ilaha illallah.
Wujuhun yaumaidhin nadhira ila rabbiha. Kisa kile cha imam mmoja katika wanachuoni wengine wanasema ni Said Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrahu al-aziz wa afadha alaina wa ala sairi muridina wal muhibbina khairahu wa barrahu wa madadahu amin ya rabbal alamin. Kuna watu walisikia utajo wake, kuna mtu anaitwa Said Abdul Qadir Jilani yuko kadha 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 kadha, wakashawishika kwenda kumuona, wakafunga safari. Walikuwa hao vijana wakapenda kwenda kumuona, wakafika mpaka huko. Wakaja wakati karibu na swala magharibi, akiwa yuko pale shekhe, lakini baada ya swala kuwaonyesha, umeelewana, tawa onyesha sasa hivi karibu anaingia kwenye swala, mwacheni. Ukafika wakati wa swala magharibi, akatangulia imamu kuswalisha. Hakuwa na sauti kama ya Walidi au huyu Giriki ya marasti rasti. Bismillahirrahmanirrahim. Kuna mtu anaswalisha huyo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Anapiga jawabu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Oh.
Hakufanya hivyo, yeye kaingia na uswalishaji wake wa kitasawuf. Allahu akbar. Sawa sawa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Unajua waswalishaji wale watu amin. Sasa wale watoto huyu Abdul Qadir mwenyewe huyu, wao walitarajia wangesikia kinanda kama cha Giriki, ndio bwana anaswalisha kusikiza vinanda. Yeye hakuwa na hicho. Sikiza sura iliyofuata. Bismillahirrahmanirrahim. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu. Yani kapiga Allah akamaliza. Sasa wale wanaswali wao tumepigwa sio. Lakini sio kwamba kila mmoja akamwambia, kila mmoja akapitisha ile ndani ya nafsi yake.
Mwenzake yake
Sema acha tuombe haya. Huyu hajamwambia kwamba mimi nimeona huyu sio, na huyu hajamwambia kwamba huyu si. Walipomaliza kuswali, watoto wale wakapelekwa kwa bwana, bwana, hawa wageni wako hawa, karibu na mnatoka wapi? Wewe sio tunatoka Kariakoo.
Haya, mtaka nini? Tumekuja kukuzuru bwana. Karibu. Karibu. Pale pale Said Abdul Qadir akamwambia vijana, sasa haya, wachukueni hao nendeni wakaoge, alafu muwape chakula kisha tutaongea nao. Kwanza vitu viwili, wakafanyaje? Wapelekeni wakaoge, wakisha kuoga waje kula chakula niongee nao. Wanangu wametoka mjini kunitembelea mimi. Wale wakafanywa ile qira dhaifu. Qira tumesoma, tujasoma tu. Qira dhaifu umesoma? Hebu usome kidogo. Qira dhaifu. Nataka mtu uchangamke na mimi, ndo nakupenda mimi. Wabwege bwege tu hapo nakula kula tu matango na kana mimi toka huko. Sawa. Wakaenda bwana wale kuoga. Sasa Said Abdul Qadir alikuwa anakaa jirani na ule Furat, mto Furat. Na ile Baghdad ya zamani wanakoga mtoni, hamna mambo ya kuoga bafuni. Haya, watoto wakawapeleka, jamani, hapa ndio tunapokoga. Mzame humo mjisugue sugue. Alafu sisi tunawangoja. Kishamaliza pigeni kelele tuwafuate, hawakutaka kuwaona nyuchi zao. Wale walikuwa wajinga bwana, wakavua nguo zao zote wakaziweka juu, wakapiga mbizi wanajisugua porini kule, na magharibi ishaingia.
Zote
Mwenyezi Mungu anataka kuonyesha kitu, akamleta simba jike na vitoto vyake kama vinane.
na mtoto wake
Simba akakaa pembeni, vile vitoto kufika pale vikakaa upande wa zile zile chupi za wale wazee vijana. Unajua simba mdogo kama paka, akiona kitu afanye anachezea chezea na kirusha, akawa anagawana zile chupi.
anachezea
Mmoja kazama hivi ana habari mzee kuibuka, kakiona kile kitu kinachoendelea, tumekwisha. Bwana, unajua walikaa maji ya shingo hakuogeki tena. Wanaogopa hata kuwaita wale watoto, maana akija wataliwa. Simba mjike ana hata wasiwasi, akae tena anamtafuta mumeo aje. Watoto wanachana zile chupi hatari. Magharibi ikaisha, ikawa inakaribia isha. Sasa bwana mkubwa, mbona wale wageni hawarudi? Akamwambia nyie, hebu wafuateni wale vipi? Wakaenda wale watoto wenyewe kufika Hamad, wakakutana na ile vita nao wakakimbia. Vipi? Bwana bana huko kuendeka. Simba bwana. Wale wako kwenye maji, simba wamekaa kwenye nguo zao, itakuwaje na usiku sana? Wapelekeni. Mwenyewe mzee kama
kaenda
enda pale, unajua alivyowafukuza wale simba kama kuku. Simba kachukua vitoto vyake ndio. Kisha akawaambia wale, akawaambia sema, aslahtumu al-lisana fakhiftumul usda wa aslahna alquluba fakhafatna al-usudu.
Insani
Babu sana. Wao walifanya siri kila mmoja. Kwamba nyinyi mmetengeneza ndimi, hatima yake leo mmeogopa simba. Mwenzenu sisi tumetengeneza nyoyo zetu, simba anatuogopa sisi. Hapa ni chupi twendeni mkae. Basi mzee wakavaa vichupi vyao vimetoboka toboka. Faida ya kutengeneza nini? Nyoyo. Nendeni mkatengeneze nyoyo. Wanangu, mkitoka hapa nendeni mkatengeneze minal aghyari.
nyoyo.
Tumesoma wa faidatuhu takhliyatu alqulubi au annufusi minal aghyari wa tahliyatuhu bimushahadati almalikil jabbari. Hiyo ndo faida ya fani ya tasawuf. Faida yake takhliyatul nufusi au alqulubi minal aghyari. Leo bahati mbaya watu wa tasawufu wengi ndio wenye aghyari, wana chuki, wana husda, wanarogana. Vipi mtu wa tasawufu unamroga mwenzio kwa kusoma kasida vizuri? Vipi unamroga mwenzio kwa kufikiri vizuri? Vipi unamkata mwenzio? Hakuna hicho kitu. Nenda kawe moyo wako una tahali minal aghyari, lakini una tahali bimushahadati al-malik al-jabbari. Sawa, na mtafanikiwa sana. Lakini ukenda ukaendekeza mwili, ukaendekeza sijui nini. Leo watu hawaji maulidini kama wapi au wapi nauli.
Alafu akamwambia mimi mtu wa tasawuf, mimi mtu wa tarika. Haji maulidini mpaka upe nauli. Mbaya zaidi haji kama hujamwalika. Hiyo ndio mbaya zaidi. Utakwendaje? Mimi sikualikwa. Nani akualike wewe? Fafiru ila Allah. Fafiru. Fafiru ila Allah. Hayupo Allah kule. Unakuja mwaliko wa nani? Mimi kuna mtu mmoja shehe mkubwa niligombana naye sana kuhusu mambo ya tadhamun. Nikamwambia wewe mbona huji katika shughuli ya tadhamun wewe? Mimi unialike. Nikamwambia nasi tutakualika. Wewe ukisikia Mungu anatajwa pahala na unayo nafasi, kimbilia. Shehe gani uje maulidini mpaka ualikwe? Sema una udhuru mwingine, sio udhuru kutoalikwa. Udhuru nimechoka, udhuru sijisikii, udhuru uwe udhuru ni huo. Wanangu mnanisikia? Siondoke na tabia mbaya hapa ambazo zimeingizwa dakhilia, adakili katika mambo yetu. Na ndio maana tasawufu yetu sasa hivi hailipi kwa sababu ina vitu hivyo. Umenifahamu? Kutoka wapi kwani? Tanga. Babangu mimi na babake huyu wote marehemu, na marehemu Said nani? Athman Said. Athman, watu watatu walikuwa wanaondoka hapa mpaka Tanga kwa baskeli wanakwenda maulidini. Na mwaka mmoja wakawa wawili, Ustadh Alhadi na huyo Athman bin Said, wakawa wanakwenda Lamu kwa baskeli maulidini. Nini bwana? Hapa na hizi maulidi sijui Msasani, Mbweni, Ununio, Kaole, Bagamoyo, mzee wanapiga kwa mguu. Mimi nishawahi kuondoka na babangu hapa mpaka Ununio kwa mguu tunaenda maulidini. Umepita pwani kwa pwani, umetoka hapa mpaka Msasani, sasa tukapita Umeelewa? Pwani, tukatokea Kunduchi, tukatokea Ununio kwa mzee Mfungeni. Mimi na mzee Alhadi kaikunja kanzu yake hivi, tunazungumza huku katika fimbo, ananicholesha cholesha, ananitengeneza. Ndio tasawuf. Na ukishafika kule ulizi kula, nimekuja sijapewa chakula, nimekuja sipewi, waache wale wenyewe watakupokea, lakini wewe pale unamfuata nani? Bwana. Ndio hii hapa takhliyatu alqulubi minal aghyari wa tahliyatuhu bimushahadati almaliki. Utafikiri utakuta kashapigwa mpunga hapo akala, na usipompa ubwabwa haji tena kesho. Na moja katika vita, kikundi cha tasawufu na cha tasawufu hamsemi, na wote mnajiita kadiria. Kadiria ya huku, kadiria nyingine na kadiria vipi? Ama wewe kadiria wapi? Burati wewe kadiria wapi? Kwa mkoyo wewe kadiria moja. Na hata kama itakuwa mapote mapote, kuongeza ule wingi na kupanua wigo, haina maana ya adawa wal udwani. Wewe umenielewa? Ukadiria wewe au sio kadiria? Kadiria wapi? Mimi sitaki kusema, sikubaliane na mambo hayo. Sawa? Leo nimetulia hapo. Kumeharibika huko nje shehe. Kumeharibika na watu. Kitu gani? Yaani unakwenda katika shughuli ya kitarika unakasirika, unaudhika yale yanayofanyika pale moja moja. Zote. Haya. Sasa sikwambii zile tarika zile zina majina tofauti. Hii Shadhili, hii Qadiri, hii Dandarawi, hii Nakshabandi, hii Swiswaburi, ai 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 ai. Ndio picha haiendi kabisa. Panachimbika hapo. Hamisi tarika yenu askaria. Tarikatul askaria haikubaliani kabisa na tarika nyingine. Zile ni mashrabu tu. Ni nini? Ni mashrabu. Wa askainahum ma'an ghadaka wa askainahum ni mashrabu manake. Ni mashrabu tu. Haina maana adawa.
Askari, Qadiri, Shadhili, Alawi, Dandarawi, ziko nyingi. Tijani. Tumeelewana? Nani yuko masharabu ya Tijani? Ni masharabu tu zile. Ndio maana zinaitwa tarika, kwa sababu Mungu ametaja neno linaitwa subul. Ametaja nini? Subul. Rudi kwenye Qur'an, tafuta Mungu ametaja neno subul, ni jamu ya nini? Sabili Kiswahili nini? Njia kwa Kiarabu nini? Kwa hiyo tajwa subul. Kwa njia ziko nyingi, lakini tunakwenda sehemu hii. Mimi nakwenda Kariakoo, lakini napita Jangwani. Wewe unakwenda Kariakoo, unapita Kinondoni. Mwingine anakwenda Kariakoo, anapita Kigogo. Tukutane kule. Hizo njia zote zinapeleka wapi? Ndio mgombane, kwa sababu wewe unapita huku, mimi napita huku, unapita huku. Haiwezekani. Tumefahamu vizuri? Lakini nyoyo ikichafuka, haya ninayosema huwezi kuyaona. Naona kama nacheza, lakini mkitoka huko yatizameni. Mtu shekha akija na kundi lake la tarika yake, akikuta tarika nyingine ananuna. Nao wapo.
Ubinafsi.
Wapo hapo, unapata nini? Ikipangwa ratiba nataka atawale yeye tu.
Walio
Gawaneni. Mmegawanyika. Fi qadimi zamani kuntum umma wa fa nafsi kaifa sirtum umama kullu shi'bin qamat tabni nahdatan wa ara bunyanakum munhadim.
kaifa sirtum umama kullu shibrin qamat tabni nahdhatan wa ara bunyanakum munhadim.
Sasa zamani mlikuwa kitu kimoja, lakini leo bahati mbaya mmekuwa makundi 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 makundi. Wenzenu wameamka sasa kuondosha makundi, wakajenga jengo lao, lakini jengo lenu nyinyi ambalo lilijenga zamani linabomoka sasa. Ila katika na utakuta tarika zenyewe zingine ziko mtaa mmoja tu. Hakuna ubinafsi katika mambo haya kwamba sisi sisi wale wao, mnakaa kifamilia katika mambo haya. Hiyo mengi tusitaki kabisa. Ndio tazkia, wala tuzaku anfusakum huwa a'lamu. Mungu anamjua nani taki. Wewe fuata njia. Leo tumesoma faida. Rudia neno wa faida huhu.
Wafaidatuhu, faida yake, takhliyatul qalbi anil akhyari, ni kusafisha moyo kutokana na vyoyo.
Na kuupamba,
Wa takhliyatuhu bimushahadati al-maliki al-jabbari, na kuupamba
Shuhudi ya mfalme mwenye nguvu,
na kuupamba.
kwa kumshuhudia mfalme mwenye nguvu.
wadhalika sababun
Wadhalika peke yake.
Wadhalika, na hiyo sababu nuzuli ila Allahi, ni sababu ya kufika kwa Mwenyezi Mungu. Walistighnai amma siwahu, na kujitosha na asiyekuwa yeye.
na
Imeeleka hapo katika sababu lilwusuli ila Allahi wastighnahu amma siwahu. Mfano katika Qur'ani iko mingi sana. Iko wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu hunafa wa yuqimu salata wa yu'tu zakat. Ni mfano wa hiyo. Iqra bismi, umeona, iqra bismi rabbika, zote vitu vyote vimetajwa. Ukiona lillahi lismi li, ndio unaonyeshwa kitu hichi cha tasawuf. Na mfano mmoja nikakupeni mzuri kabisa, wayutimuna ta'ama.
Ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira.
Wakasemaje?
Innama nut'imukum liwajhi llahi, nut'imukum liwajhi llahi, nut'imukum liwajhi llahi,
Innama, innama, bwana wengine siwasikie innama
nut'imukum liwajhi llahi, innama nut'imukum liwajhi llahi, la nuridu minkum jazaan wala shukura.
mbele la nuridu minkum jazaan wala shukura. Hiyo ndio tasawuf, kufanya kitu liwajhi llah walistighnai amma siwa.
Fanye kitu hata ukikaa darasani kama hapa unasomesha, somesha liwajillah. Sawa? Leo bwana watu wanagombania mpaka wanafunzi. Hakuna hicho kitu. Watu wakigawana zamani wanafunzi. Mtu anamsomesha mtoto mpaka anafika darasa tisa. Bwana, kiwango changu mimi kinaishi hapa, nenda kwa fulani anacho zaidi chako. Mwingine sio kiwango, bado ana kiwango kikubwa, lakini nenda nenda kwa Juma kule. Nenda kwa Juma. Elewa? Soma. Huyu mtoto hapa amefikia, mimi nimekoma, unamshika. Historia ya Ustadh Alhadi, kaanza kusomeshwa na shemeji yake. Kwanza kusomeshwa na babake, akasomeshwa na kakake, kisha akasomeshwa na shemeji.
Yeah.
Shemeji huyu hakumrudisha kwa kakake wala kwa babake, akamchukua akampeleka kwa Sheikh Abubakar Swaleh, ndio akakutana na babake huyu Ustadh Adam tulomzika juzi. Upo hapo vizuri? Hao wanawatoa kwa sababu ya kiwango kimefikia mwisho. Kufika kwa Sheikh Abubakar Swaleh, Sheikh Abubakar akamtoa, akawatoa, akawapeleka kwa Said Hussein. Safari ikaishia pale. Lakini hawakuishia hapo tu bado. Mimi nimekuwa, baba yangu bado anasoma kwa masheikh. Umeona amesoma kwa Sheikh Abdul Jabbar Kisutu, akisoma kwa Sheikh Muhammad Ali Bubu Upanga, akisoma kwa Sheikh Mahmud Abdallah Kitengule Magomeni, akisoma mpaka kwa huyu doga aliyomzika juzi huko pamoja na babake anakwenda kusoma. Karudi doga kutoka Saudia, akaanzisha darasa Upanga, akasoma kwangu. Niliporudi mimi nikamsomesha yule sawa.
Naam.
Tena hakuwa akijificha. Bwana nimerudi bwana, Sheikh nimerudi. Sheikh ananiita na mpaka kafa mimi namuita ustadhi, ananiita mimi Sheikh. Unaona majina hayo? Lakini kuna watu walikuwa wakiongopea kwa kunilinda mimi na husda. Akikaa ananisema ovyo ovyo watu wanaenda. Kumbe ananilinda nisihusudike. Wajinga wakaenda na nguvu hiyo mpaka kesho. Ya mutuna ghaibha. Mutu bi ghaibha. Mmenielewa vizuri? Ndio walivyokuwa masheikh wa tarika. Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhani alianza kusomeshwa na mama mmoja. Alafu akasoma kwa Sheikh Nabahani. Sheikh Nabahani akamleta kwa Sheikh Muhammad Ayub. Sheikh Muhammad Ayub akampeleka Lamu. Mmenielewa vizuri? Kwa Said Ahmad. Ndivyo. Na wanafunzi wangu mbele za Mungu. Mshamtosha, mpeleke sehemu nyingine akatabaruku na huko. Mkirudi kwenu nendeni mkafanye hivi. Hii inaonyesha kwamba moyo wako hauna aghyar, umetakata na aghyar. Na siku zote unampania mwenzio nini? Lakini mmekwama. Mimi nimeanza kusomeshwa na Bi Mwalimu. Shaka wangu yupo mpaka leo. Qur'ani, hizi mabadi fikia kanisomesha mamangu. Nikatoka pale mzee akanichukua sasa. Umeelewa? Mzee akanisomesha akanipeleka kwa Sheikh Ahmad Haidar mwenye mvua. Umenipata vizuri? Nikasoma akaona inatosha. Nimeruka. Wakati yeye ananisomesha alinipeleka Damba kwa Sheikh Ghazali wa Khamisi, Mungu amrahamu. Akanileta pale kwako pale. Mimi nimesoma pale. Nilipotoka pale nikasoma bondeni Shamsia kwa Sheikh Kisiwa na Sheikh Simba. Kisiwa kishafariki, Simba yuko Moshi mpaka yuko Arusha. Sawa? Nilipotoka pale akanipeleka Mgaya. Mgaya kwa mwalimu Abdu huyu. Mwalimu huyu mwalimu wangu Mwalimu Abdu akanisomesha mwalimu Abdu, nikamkuta Shabani Abdallah, nikamkuta Sheikh Ali Mzee Komori alikuwa anakuja mara moja moja. Kutoka pale akanichukua tena mwenyewe. Sawa? Akanikutanisha na Sheikh Ahmad Haidar mwenye mvua. Nikawa nasoma naye kwa Sheikh Mahmud Abdallah Utengule. Yeye anasomesha na mimi nasomesha. Darasa moja mimi na mzee Bulughul Maram.
Jaza vitu, akashauriana huyu afai sasa hapa, tukapelekwa Lamu. Kalamu nikaja Tanga. Umeona safari ya nini? Lakini sikuwa nakumbuka napele bwana huyu nimemleta. Fatha huyu nimemleta. Sikuwa nakumbuka. Leo huyu hapa naleta. Na wewe nenda katengeneze moyo wako. Kitu kikubwa kabisa ni kusafisha moyo. Na ndio kazi alikuja kufanya Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Wayuzakihim wa yuallimuhum wa yuzakihim wa yuzakihim tazkia wa yuzakihim. Aya inasemaje? Laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Aya ya tasawuf. Laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim aw minhum yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim. Al-hikma hadithi wa yuzakkihim tazkiyatu nafsi, anacheza na qalbi na qulub, nafsi na nufus, yani yukhallihim anil aghyar. Na swali lenyewe mbona rahisi sana. Shoga akifa anafaa kuswaliwa? Je, mlevi akifa anafaa kuswaliwa? Shoga ni maasi, amefanya maasi tu, sababu bado. Shoga ni maasi, amefanya maasi tu, sababu bado. Asofaa kuswaliwa mtu alioukana Uislamu wake, lakini asi wa aina yoyote anaswaliwa. Tofauti na mwachi akifanya dhambi kubwa, akifanya dhambi ndogo, maadamu bado hajakana Uislamu wake anaswaliwa. Mambo yake tunamwachia Mungu. Sisi tunatimiza wajibu wetu sisi, sawa? Basha anaswaliwa, shoga anaswaliwa, mwizi anaswaliwa, mlevi anaswaliwa, mwizi anaswaliwa. Sawa sawa. Asioswaliwa alokana imani yake tunamwacha. Na kuna tofauti ya wanachuoni baina ya waliojinyonga. Kuna wanaosema hivi na kuna wanaosema hivi. Katika aliojinyonga muntahir, je, muntahir anaswaliwa au aswaliwa? Lakini mlevi anaswaliwa, ili mradi Muislamu bado. Mwizi anaswaliwa, ili mradi bado ni Muislamu. Shoga anaswaliwa, basha anaswaliwa. Wallahu rasulu a'lam. Sawa, tutaishia hapo leo. Hukumu shari ni kwamba ni wajibu alaini. Sawa. Tumalize chi kipengele au sawa? Hichi kipengele hadhihi hiya almabadi'u al-ashara fi ilmi tasawuf. Haya ndio mabadi 10 ya elimu ya tasawuf. Mabadi, hebu someni yale mabadi, mhifadhi beti zake.
Inna mabadi kulli fannin ashara, alhaddu wal mawdu'u thumma thamara, masailun wal ba'du bil ba'd iktafa, wa man dara al-jami'a haza sharafa.
Tilka asharatu almabadia, sawa, likulli fanni, sawa, kila inatakiwa ina mabadi mangapi? Kwa hiyo nahwu ina mabadi yake, fiqh ina mabadi yake, sarfa ina mabadi yake, balagha, mantiki, bayani, badii ina mabadi zao, tajwidi ina mabadi yake, tauhidi ina mabadi yake, sira ina mabadi yake na nyinginezo. Leo tumesoma mabadi ya tasawuf. Tunasema hadhihi hiya almabadi'u al-asharatu fi Ilmi tasawufi. Haya ndio mabadi 10 katika elimu ya tasawuf. Wa kullu man daqqaqa fiha an-nadhar, wa kullu man daqqaqa fiha an-nadhar, tia shadda ya kafu ya kwanza. Wa kullu man daqqaqa, wa kullu fiha an-nadhar, yani na kila mwenye kutuliza jicho, mwenye kutuliza jicho, kila mwenye kutuliza ndani yake jicho, yaraha, atayaona hayo mabadi 10, sawa? Au hii inarudi katika tasawuf, sawa sawa. Unaweza tukapatana ikawa umerudisha hiyo fiha ya kwanza inarudi katika mabadi, fiha ya pili, hiyo he ya pili inarudi katika nini? Ile neno tasawuf. Naweza kurudisha eh? Ataiona ghaira kharijatin, si yenye kutoka anil mahajjati albayda, katika hoja nyeupe, katika hoja nyeupe ipi? Allati, ambayo tarakana alaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alotuacha juu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Mwenyewe alisema taraktukum alal mahajjati albayda lailiha kanahariha, au kitaka lailuha la yazighu anha illa halik. Kwa hiyo kila mwenye kudakiki fiha nadhara ya raha atayaona, ukirudisha katika mabadi, au ya raha ataiona, ukiwa unarudisha katika nini? Tasawuf. Ghaira kharijatin anil mahajjati albayda, si yenye kutoka katika hoja nyeupe. Hoja nyeupe allati, hoja nyeupe ambayo tarakana alaiha, ametuacha nayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Allah arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na aokoe. Bal hiya da'iyatun ila tilka almahajja, bali hiyo tasawuf ni yenye kulingania katika hoja hiyo. Bali hiyo tasawuf ni yenye kulingania katika hiyo hoja nyeupe. Kumbe ukisoma tasawuf ndio inakupeleka zaidi katika mahajjatil bayda. Sawa? Umeelewa vizuri? Allahu wa rasuluhu a'lamu bisawabi, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanajua zaidi eh? Kesho tutaanzia faida qala ba'd ulama tasawuf. Sasa tunasoma vitu hivi mapema ili kutengeneza nyoyo zetu. Leo watu wanajua sana, lakini hawana nuru kwa sababu hawana tofauti, hawavutii, hawavutii maskini ya Mungu. Mtu anajua kweli kweli mpaka kitabu kinamuogopa, lakini mahali hasa akitokea hana mvuto wa kielimu, uso wake kwanza kaukunja wakati wote, na hata akicheka baada ya kuwafurahisha watu anachekesha. Soma soma tumalize leo eh? Leo ya Akramal Khalqi tuliisoma jana eh? Naam, leo tunaanza mwanzo. Jana ya Akramal Khalqi tumemaliza eh?
Hiyo samahani kidogo.
Unasemaje bwana?
Kwenye hilo swala ulozungumzia la kujinyonga, kuna pahala nimelikuta ama nilishuhudia huo mtafaruku wa kuswalia na kutokuswalia, na umesema kuna njia mbili. Sasa pengine ni ipi ndo kidogo inafaa?
Njia mbili
Na kuna watu walikuwa wanabishana.
ndio upumbavu wenyewe.
Haya, tusome ya Akramal Khalqi, tunaanza mwanzo.
Ya karama. Jana tuligusa tu.
Leo tuligusa tu eh. Sasa kama ni hivyo basi nasoma kwa wote.
Ndio. Sawa.
Sawa? Tunasoma wote. Haya, lete vitu. Wote kwa pamoja ya Akrama, kwa sauti ipi? Ile ya asili au ile ya jana? Ya jana eh? Haya. Ya jana ile. Ya akramal khalqi mali
Ya Rabbi
بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
بلغ الله ولا
ولن يضيق رسول الله جاهك به إذا الكريم تجلى باسم منتقم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت إن الكبائر في الغفران كاللمم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. لعل رحمة ربي حين يعصمها تأتي على حسب العصيان في القسم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي واجعلنا غير منعكس لديك واجعل ذنبي غير منحرم.
Wanaleta kile Allahu Allahu Allah Allah Allahu Allah ya Rabbi salli ala wal habibil rasul. Unajua hiyo? Allahu Allahu Allah Allah Allahu Allah ya Rabbi salli ala wal habibil rasul.
Sheikh wa mkoa uishi utamu.
Umefahamu vizuri eh? Nastafimu al-kafan sirri ittisali binur tatakudi sirrani la inda man yahfadhu. Aya Allah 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 ya Rabbi salli ala al-habib. Tukifika mwisho mara hii tutabadilisha kiitikio. Tunasoma kama kawaida. Ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hulul hadith Allah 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 ya Rabbi salli ala al-habib. Ilikuwa zinapigwa hizo, mtu anatoka Mombasa anakwenda, hayupo, hayupo. Wewe unamwona huyu kapita Darwesh. Kama Darwesh sasa hivi mfukoni ana kitumbua, ana sambusa katika nini zaituni, hajaoga. Darwesh haogi. Darwesh maanake mtu ambaye hana ulimwengu kichwani, ndo dar al-alam, dar wesh, ulimwengu haupo, ndio maana ya daru.
Ish. Ish.
Leo Darwesh mwenda azimu, na lazima apigepige makelele maulidini. Darwesh na mlemba mkubwa na tasbihi ya kuguu. Darwesh hana tasbihi wala hajafahamu chochote, saa nyingine kavaa suti, lakini anatembea khali qulub yani lil aghyar fatahalla bimushahadati malik al-jabbar, lakini kavaa suti kama wewe ni Darwesh chezee. Naye sahibi yangu mmoja, Mungu amjalie kila kheri, anaitwa Daktari Dibibi, bwana mkubwa, lakini Darwesh mkurugenzi sijui wa nini sijui, ndio Darwesh mkurugenzi wa bodi ya mikopo Bibi, Dr. Bibi, Dr. Bibi, Dr. Bibi, msahau na wengine wengi. Darwesh lazima uvae juba, unavaa juba unajipamba. Darwesh ni moyo wako, maki daru dar bi maana dunia, adiyar dar wesh, sio safi dar chizi. Yaani ukija Darwesh, mpisheni Darwesh, Darwesh mimate inamtoka toka. Darwesh anakuja huyo. Kuna Abdul Aziz. Fua bwana we, alislam nadhifu. Na ndevu zako zipune. Mtume alikuwa akipuna ndevu. Sawa eh? Unajua ile kasida inaimbwa ya Sheikh Abdallah Al-Faris ya Mtume. Anaimbaje? Naimba pale kila Jumapili chuoni. Alikuwa mbele
Hayati Rasul.
kuliko
Kaudhi kila ya utukufu
twende paroko mbele.
nabia wake mzawadi unapendeza
Aya, mwana Darwish.
shinda mwezi
Aya uso.
ya kumwanabia
Alivyo Twende na ila.
Kakamilika nabia
Si mnene si mwembamba,
wetu Hashim
Ali shida
ila nabia
aha
Kamilika nabia, mfano wake hakuna. Kamilika nabia, mfano wake hakuna.
kaodhi kila aina ya utukufu nabii.
haiba ya utukufu nabii
Na ila lete uketwa mbele macho yake umesahau, lete basi kidogo. Hivi vitu tunataka kusoma unatengeneza nyoyo. Twende.
Macho meupe makubwa
Macho meupe makubwa, twende.
na wekundu habahaba, ili kuzidi haiba na kupendeza nabia.
Haya,
Taji yake ni nyeupe ila si nyeupe pepe.
ila si nyeupe pepe.
Taji yake ni nyeupe ila si nyeupe pepe. Alikuwa na weupe
wenyewe kundu nabia
Mpeni bwana.
wenyewe kundu
No. Kawapiga leo salamu. Mimi nataka mtu mwenye kujitahidi. Unafundishwa vitu na vitupa. Unaona leo kifungura na cheka cheka. Vitu hivi ndio vinatia nuru, vinatengeneza maini, vinachuja damu. Umeelewa? Vinachekecha ubongo, vinatia nuru ya macho, vinazibua masikio, vinasikia vitu vya haki, vinanawirisha ngozi. Sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Namna hiyo Sheikh Faraj. Mimi nifundisha yote hiyo na watu wanaijua zamani vizuri. Sisi zamani tulikuwa tunafundishwa. Ndio maana unajua tuna roho nzuri. Hata ukitutukana sisi tunakucheka, tunajitukana mwenyewe. Nachekesha mtu. Unaelewa? Unaenda kuzama huko. Unanitukana hapa mimi sikujibu, naenda kujibu na boda boda. Na nikikosa boda boda unaibiwa. Unaondoka msikitini umeibiwa viatu. Unakuwa msikitini pia unaibiwa viatu ndio. Ndio ili shetani akutawale, ukiingia pale msikitini usiswali, unaswali unawaza viatu. Mtu akipita ananibia ni. Ichukua nipe kasida hiyo nzuri. Unataja, anaelezwa Darwesh. Darwesh namna alivyokuwa. Umeelewa? Macho makubwa.
mpesi
Umeelewa? Allah. Ali pia silikusomesha hii bwana.
naijua shekhe,
Mimi bwana unakuja vidogo vidogo. Twendeni tukatengeze nyoyo eh?
nipige na 10 shekhe.
Tusomeni zile sura zetu. Qul Allahu tatu tuwapelekee mashehe zetu wote waliotulea na kutupa ada ya kuzaa na kutusomesha, na wazee wetu waliokuwa makaburini na waliokuwa hai. Sawa eh? Wote tuliokuwepo hapa. Hizo ikhlas tatu, alafu tusomeni Alam Nashrah kwa ajili ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mambo anayofanya vizuri kabisa, tunasomesha hapa, tuna raha, hatuna kusikia milindimo ya bunduki wala njaa, kwa baraka ya huyu mama. Kwa hiyo tutakuwa kila tukimaliza hii darasa tunamtandikia Alam Nashraha yake na tunawapelekea mashehe zetu na wazee wetu ikhlas hizi. Hiyo ndio chumvi ya darasa hili. Mtu akichukia tumlazimisha furaha. Sawa eh? Akichukia hatujui, kila mmoja ana ladha yake bwana. Ulufi kibani fi ulufi. Wewe unapenda muogo, mwenzio anapenda kiazi. Unasemaje? Watu wache. Ulufi kibani.
Shekhe, hamna anayechukia shekhe, hakuna anayechukia.
Wapo watu
Sasa pilipili ya shamba ya kuwashia nini huko huko.
wenyewe sisi tuna starehe hapa. Umeona? Kwa hiyo tunapiga klasi tatu kwa ajili ya wazee wetu waliokuwa makaburini wafike, na waliokuwa hai ziwa. Alafu tunaitandika Alam Nashraha moja ya mama. Umeelewa ni watoto? Bismillahirrahmanirrahim.
ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alam
ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
يا من يرى ما في الضمير يسمع أنت المعد لكل ما يتوقع. يا من يرجى لشدائد كلنا أنت المشتكى والمفزع. يا من خزائن رزقه في قول كن فإن الخير عندك أجمع. ما لي سوى فقري إليك وسيلة فبالافتقار إليك فقري أشفع. ومن الذي أدعو آتي باسمه كان مثلك فقير مثله. حاشا لجودك أن تحدث عاصيا الخير وإن المواهب أوسع. وقد وفيت بابك عارفا أنك لا إلى إنك بك أدفع. جاءت معتمدي عليك توكلا وزدتك في سائلا يتضرع. بحق من أحببته وبحث وجدت دعوة من به يستطيع. واجعل لنا
من كل ضيق مخرجا والطف بنا يا من إليه من كل ضيق مخرجا والطف بنا يا من إليه من كل ضيق مخرجا والطف بنا يا من إليه
واجعل لنا واجعل لنا على النبي وآله الخلائق شافع شافع. اللهم يا صريف المستصرفين ويا غياث المستغيثين ويا مفرج كرب المكروبين، ترى مكاننا وتعرف حالنا ولا يخفى عليك شيء من أمرنا، وحسبك من سؤالنا علمك بحالنا. اللهم إنا ضمناك أنفسنا وأولادنا أموالنا ما أنعمت به علينا من معنا ما معنا ومن أحاطت به شفقة قلوبنا في حدودنا هؤلاء الخليقة أجمعين، وكن لنا ولهم خير حافظ يا خير مستودع في الآخرة. ربنا اغفر لنا وإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا انفع